Na mada ambayo tulionayo, then ataenda kutuambia je, hili swala hili linaingiliana vipi. Habari yako kiongozi?
Nzuri, habari ya kwako mwandishi?
Nzuri, salama.
Salama salama.
Ningependa ujitambulishe kwa majina yako ili watazamaji wa Nyavuni TV wapate kukufahamu.
Mimi naitwa Mohamed Amir almaarufu sana Abu Qudama.
Habikurama. Unahusika na mambo gani kwanza sasa?
Mimi nahusika na masuala ya afya katika tiba mbadala, lakini katika masuala ya ruqya ya kisheria na tiba ya kisheria katika Uislamu.
Sasa kuna swala ambalo limeibuka hivi karibuni na tungependa zaidi tukapata ufafanuzi. Sasa je, kuna ushirikiano gani au kuna uingiliano gani kati ya Uislamu na mafuta ya upako na maji ya upako?
Swali lako la mtego hili. Swali lina mtego na mtego wake haujakaa vibaya sana, kwa sababu ishu ya maji katika Uislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya billahi minash shaitani rajim anasema waja'alna al-ma'a kulla shay'in hayyin afala yu'minun, nimejalia maji ni uhai wa kila kitu.
Ndio. Ndio.
Allah amesema.
Ndio.
Kwa hivyo maji kama maji ni dawa ili watu kupata uhai.
Ndio.
Maksadi ya dawa ni watu wapone wawe hai. Kwa maji yametumika kama uhai.
Ndio.
Sawa eh? Lakini haya maji sasa ndani ya uhai wake kuyapa majina mengi kwamba yanaitwa ya upako, ya kufanya. Huku katika wanazuoni hawajasema kwamba maji yamegawanywa katika mgawanyo huu, bali mtu anaweza akasomea maji Qur'an, sisi Waislamu kama ilivyofundishwa, kisha mtu akanywa, ila mtakuna shirki, ikiwa hakuna shirki wala hakuna nia ya maksudi ya kuwazia kingine kwamba nafanya hivi nimeelekezwa na sheitani, nimeelekezwa na jini, hakadha, kwamba ni mafunzo ya Bwana Mtume salama kaelekeza kuyasomea maji na mtu kunywa, kurashia sehemu katika sehemu ambayo imehusudika, jaiz, hili halina tatizo.
Na vipi kuhusu mafuta pia?
Mafuta pia Mtume salama ameeleza katika habari ya mafuta, kullu zaiti wa lahnu bihi innahum shajarun mubarakatan. Allah Mtume anasema kunyweni mafuta ya zaituni na mjipake mafuta yale ya zaiti, hakika mti wake umebarikiwa sana. Kwa sisi Waislamu ni mafuta ya zaituni na mafuta ya tini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja miti katika Qur'an. Watini wa zaituni imetajwa katika Qur'an. Mafuta yake haya ni dawa na ni mazuri ikitumika mtu kunywa au mtu kujipaka ambaye amesubika na shetani au amepata hasad au ain kijicho, basi ni nzuri, na hii imethibiti katika hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya mafuta pia yasiwe yana nia ya ukusudi ya shetani, miungu ya kisanamu, mashetani, majini, yasiwe ndio yameelekeza yale mafuta. Iwe mtu anafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio kuna utofauti wa sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wao wana kusudi zao, sisi tuna kusudi letu. Kama sisi tunaofanya ibada tuna kusudi letu na wao wana kusudi lao. Hivi hivyo, lakini wao wenzetu wako katika mfumo wao na sisi katika mfumo wetu. Sisi iko hivyo.
Tunaamini hasa watu wengi sasa katika dini hizi zikitumia mafuta au maji ya upako ambayo imekuwa ikipewa jina, watu wanaamini kama hawa wamejiingiza katika imani tofauti tofauti. Ili kwako likoje?
Yaani Waislamu wakitumia maji na mafuta.
Au ni baadhi hata Wakristo pia.
Waislamu kama Waislamu kwanza wao imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watumie mafuta haya kupaka na kunywa, hakika mti wake umebarikiwa sana, kama hadithi niliyosoma nyuma hapa. Kwa hiyo hao wenzetu sasa wao na wao wanatakiwa watoe maelezo kupitia vitabu vyao, wakinahishe waumini wao kwamba hiki wanachokifanya kimetoka wapi kwenye Injili au Taurati. Sisi tumekitoa kwenye Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumedhibiti ushahidi sisi Waislamu. Kwa hao wenzetu nao wadhibiti. Muislamu akifanya kitu hakina ushahidi kwenye Qur'an na hadithi, hichi kitu tunaita katika uzushi ambao unapelekea kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu.
Hapo hapo kuna shehe mmoja amejitokeza maeneo ya Mkuranga ambaye anaitwa Sheikh Sharif, ambaye ameonekana kutumia mafuta na maji, hasa sio kwa kupaka kama unavyozungumza, ni kwa kuwamwagia watu, na pia majini yana watu wenye majini, mapepo wabaya wanadondoka na kuangukia. Na hili kwako je, imani au korohani nazungumza kitu kama hicho, au ni kunywa tu kama ulivyoweza kuzungumza?
Hizi ni imani zao, ni imani za mtu, kwa sababu Allah anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ametuumbia njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Mtu akikufuru si kwamba atashindwa kukufuru, ataendelea na kufuru yake.
Na mtu akiamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwacha, atamzidishia nini? Imani yake.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba na kutuaminisha kwamba Sheikh Sharif anakufuru?
Mimi sijasema Sheikh Sharifu anakufuru, bali kuna uwezekano kwamba pia wanaotumia hayo nao wamekosea. Kwa sababu gani? Kuna kufuru zimegawanyika katika Uislamu.
Ndio.
Ya, lakini ishu ya kuwamwagia watu maji katika sehemu, hili jambo halijathibiti katika dalili yoyote. Haijathibiti katika dalili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Watu kuwamwagia kwa sababu tunamwagia maji ya upako katika Uislamu, hili hakuna. Kwa hiyo huyu anayefanya hivi lazima alete dalili yenye kuthibiti kama ilivyokuwa taratibu za Uislamu.
Ndio.
Uislamu huwa unaenda kwa dalili za mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna dalili, hakuna jambo hili katika Uislamu.
Unatuambia kwamba kile anachokifanya akina dalili yoyote katika Uislamu. Nini unaweza ukawaambia wale ambao wanaamini na kumfuata yeye ambaye kwa hayo matendo ambayo anafanya hayo kama Waislamu wenyewe?
Na washauri Waislamu kwamba ni vyema kabla ya kuendea kitu wajue wanafanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kesho wataulizwa katika kile wanachokifanya. Kwa hiyo wakifanye kiilmu ila basira, wawe na ilmu nacho pia, kwa sababu ni ibada ile ya kwenda kujitibia. Sasa kama ataifanya ibada kwenda kujitibia kwa kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala au kwa kufuata tu matamanio ya watu fulani, mihemko ya watu, basi ajue atakufa pia. Hata kama atapona, atakufa kwa lingine mtu, kisha ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aandae majibu kama hana elimu. Na kama ana elimu na jambo hilo basi aache. Lakini wapo watu wanaozinduka wakawa na elimu kwamba hii ni shirki, hii ni bid'a na hii ni tauhid. Nikumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala yafaa. Na watu tumche Allah, tukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuonyesha paku upambanuzi. Wa man yattaqillah fajallahu furqana. Allah anaonyesha upambanuzi kwa watu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishaona mtu hapati upambanuzi wa haki na batil, basi pia ujue ucha Mungu umekuwa mdogo. Kwa hiyo tunawahusia pamoja na kutibiwa, lakini wajue kuna kufa tu. Hata kama utatibiwa leo ukapona kwa shirki au kwa bid'a au kwa mambo ambayo sivyo, basi ujue utaondoka tu duniani, hata kwa maradhi mengine, na hesabu yako itasimama tu na vitendo vyako vyote hakipotea hata kimoja. Kwa hiyo tunawahusia wazingatie sana haya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya wepesi. Na huyu kama atatibia watu kwa kuwasomea watu Qur'ani na watu kisha wakatumia dawa ambazo zimethibiti, hakuna ubaya wa mtu kufanya hivi katika Uislamu.
Ndio.
Wala Uislamu haujabagua mtu, ila mtu awe na elimu na kile anachokifanya ili asikosee na asikoseshe watu. Hivyo ndio katika Uislamu.
Kwa hiyo kosa ni kwamba kufanya vitu ambavyo kwenda kuwakosesha watu. Lakini hivi ilitokea sana gumzo hapo, Sheikh Kishki naye pia aliingilia kati na pia kukawa kama kuna mvutano kati ya Sharifu na Kishki, pia akaingilia mtu mwingine ambaye anaitwa wanamuita Kipozeo. Sijui lakini Kipozeo alikuwa akimzungumzia akimtetea sana Sheikh Sharif kwamba kila anachokifanya kimeandikwa katika Qur'an na kiko wazi kabisa, lakini Sheikh Kishki akatoa maneno kumwambia kwamba kama ameshindwa kufanya kazi yoyote aende akampe kazi, lakini ile kazi ambayo anaifanya ni ya kupotosha Waislamu, maana Waislamu hawako katika engo hiyo. Sasa hapo tunashindwa kuelewa kwamba je, Qur'ani inasema nini? Je, kwa nini kuna upinzani zaidi sasa katika kutumia haya maji na mafuta?
Maji na mafuta nimesema mwanzo kwamba si haramu kutumika hivyo kwa mujibu wa hadithi zile, lakini yatatumika katika taratibu nzuri ambazo zina mafunzo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunamtii Allah na mtume wake, wa atii Allah wa atii Rasul. Toa ni mbili tu, na ndio shahada ngapi? Mbili. Ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo Rasulullah hakuwekwa kwa bahati mbaya kwenye shahada, ni ili atiiwe. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema. Sasa kama mtume hajafundisha, sababu hii tiba ya kisheria ya ruqya, tiba ya maradhi ya kishaitani, maradhi ya kisihiri, ya mtu aliyefanywa sihiri, uchawi na maradhi mengine ya vifungo katika Uislamu yameelezewa kwa upana sana na yakawekewa taratibu zake na mikakati yake ili watu wapone, wapate shifa kwa kutumia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni shifa, ni ponyo. Lakini pia ndani ya Qur'ani ikaelezewa habari za dawa kama hizo, mafuta na maji, ambayo nimesoma aya katika aya na hadithi katika hadithi kwamba maji yanaweza kutumika, lakini yakigeuzwa mfumo wa maji kutumika kama wanavyotumia wasiokuwa Waislamu kwa kushabisha nao, basi Uislamu ndio unakataa hiki kitu kwamba hakipo.
Okay.
Ya, kwamba sisi utumiaji wetu ni huu na utumiaji wa wenzetu ni huu ambao haujathibiti huku au haujakubalika katika Uislamu. Kwa hiyo huwezi kujifananisha na kina fulani ili na wewe ukubalike kwa sababu walishakubalika. Alimradi tu ukubalike, hata kama mafunzo Bwana Mtume salama Yamekataza. Hii halipo katika Uislamu.
Okay. Bana, haya ndiyo maneno ya mwisho ya sheha wetu ambayo tumeweza kuzungumza nayo mawili matatu hapa, kutuambia kwamba namna jinsi na Korani inazungumzia kuhusu mafuta na maji pia, yote ni uhai na lakini kwa namna yoyote inaweza kutumika, iwe si kwa shirki.